Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin wa mualliman linnasi ajma'in bilisanin arabiyyin mubin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man ihtada bihadiyihi wattaba'a sunnatihi ila yawmiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote zilizokuwa nzuri basi ni zake yeye Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Alladhi, ambaye anzala ala abdihi alkitab, ambaye kakiteremsha kitabu kwa mja wake, wala yaj'al lahu iwaja, wala kitabu hicho hakukijalia kwamba kiwa kikenda kombo au kikawa kina makosa ndani yake. Wassalatu wassalam, sala na amani ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zende bwana mtume, zimwendee bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Alladhi, ambaye ba'athahu Allahu, Mwenyezi Mungu alipeleka rahmatan lil alamin, kwamba awe ni rehma kwa viumbe wote. Tena wa mualliman linnas, vile vile awe mwalimu kwa watu ajmaini, wote ulimwengu mzima. Kapelekwa bilisani na arabiyin mubin, yeye ni mzungumzaji wa lugha ya Kiarabu kwa wazi kabisa, ilikuwa fasaha kabisa, haina vizingiti tare, kaja kwa lugha nyepesi kabisa. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, na juu ya jamaa zake na masahaba zake wote. Waman ihtada bihadiyihi wattaba sunnatahu ila yaumiddin, na wale wote ambao wameongoka kutokana na uongofu wake na wakafuata sunna zake ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Fa inna turuq tadrisi lugha al-arabia, kwa hakika njia tadrisi lugha al-arabia za kusomesha lugha ya Kiarabu, ni kutumia njia katika kusomesha lugha ya Kiarabu muhimatun jidda, ni muhimu sana fi dirasati al-lugha al-arabia, katika masomo ya lugha ya Kiarabu. Kuweza kutumia njia kwa maana wasail wakati unaposomesha basi ni muhimu. Unamsomesha mtoto alifu au hurufu ni hijai, basi kutumia tariqa ni muhimu, kwa maana wasail, kutumia zile manila na kadi ni muhimu. Tukusudia hapa kwa sababu gani? Hapa yanazungumzia lugha, liannaha yusaidu almudarris ila tawsili almalumati almarjuwati litalaba biduqqatin wa suhula, kwamba liannaha, kwa sababu hivyo wasaili hizo turuq yusaidu almudarris, zitamsaidia mwalimu ila tausili almalumat, katika kuwasilisha zile mada zake au maalumati yake almarjuwatan, aliyoyatarajia kuyapeleka litalaba, kwa wanafunzi, yatawafikia bidukati wa sahla, kwa wepesi kabisa, kwa undani kabisa, wanafunzi watafaidika vizuri na watafahamu kwa wepesi kabisa. Tumefahamiana? Tena utakapotumia turuq au wasail, wayushajiuhum tullab, itawashajihisha wanafunzi au wao au hivyo turuq zitawashajihisha wanafunzi au zitafanya washajihike wanafunzi, wa thiqatin alaihi, kwamba vile vile juu yao kuwa wanaofahamu wa ndani kabisa Fi nashatati taalamiyati, katika kuwa wakakamavu katika kupata ile elimu au katika kujifunza, ma hubi lugha al-arabia, pamoja na kuipenda lugha ya Kiarabu, vitawashajiisha wanafunzi. Vile vile tutakapotumia turuq hizi zitafanya nini? Wazawali dhawabiti mukhtalifa, zitaondoa dhawabit, vizingiti, vigingi, tutasema kwa lugha ya sasa changamoto tayari zitaondoa nini? Dhawabiti mukhtalifa, changamoto mbalimbali zitaondoka, vizingiti vile vigingi, tunasema kwamba tunafahamiana fi taalimi wa taallum, katika wewe mwalimu kuelimisha na mwanafunzi vile vile katika kujifunza, dirasati lugha al-arabia, ili somo au masomo ya lugha ya Kiarabu. Utakapoweza kutumia wasaili kwa maana turuq, basi changamoto mbalimbali za kujifunza zitaondoka. Mwanafunzi utakapomwambia hadha kitabu,
Mwalimu, samahani kidogo.
naam,
Hiyo ndo kalamu ya kuandikia humo.
haipo hati nyingine
Na niseme uheke sijui.
kitabu, atafahamu kwamba hadha kitabu, hichi kitabu. Maybe inawezekana kwamba kuna watoto hawajajua kitabu ni kipi, lakini utapokuja na kumwambia pengine hadha kitabu, ni wasaili hii ndio turuq. Sasa ukitumia kitabu chenyewe hasa wasaili, hadha kitabu, basi natumia kwa mwanafunzi atafahamu kwa wepesi zaidi kuliko kumwambia. Kwa hiyo na mengineyo tunayotaka kuwasilisha kwa wanafunzi, basi yawe na turuq, kwa maana wasaili. Ijapokuwa tumesoma hakuna wasaili zamani na tukafahamu darasa zetu za misikitini za vyuoni tumefahamu, lakini wanatuambia wataalamu kwa sasa zaidi tukatumia hizi, basi ufahamu utakuwa mkubwa zaidi. Tufahamiane. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya hapo, vizingiti vinaondoka, changamoto zinaondoka. Kwa lidhan nasalullah taala, hivyo basi tunamuomba Mwenyezi Mungu an yanfaa abnai mujtamiana bihadhihi almuqarrara, wanufaisha ndugu zetu ambao wamejikusanya kwa kuandaa mkarara huu. Mkarara wa nini? Turuq tadrisi lugha al-arabia, mkarara wa lugha ya Kiarabu. Wa amilan, na hawa wanaofanyia kazi kama sisi hivi sasa tayari, ambao wa amilan musaidan yusahimu fi fahmi lugha al-arabia wa furu'i, hapo na hawa wanaofanyia kazi ambao unawasaidia katika kupeleka mbele kuzifahamisha hizi lugha za Kiarabu au lugha ya Kiarabu wa furu'i, na matawi yake. Hapa kwa sababu musaidan, unawasaidia, yusahimu fi fahmi lugha al-arabia, ambao hawa walimu na ni sehemu ambao wana sehemu ya kufahamisha watu lugha ya Kiarabu wa furu'iha, na matawi yake, wanafahamisha vijana. Na sisi tumepata kuombewa dua hapo. Wa as'alullah an yajziya khairan kullu man sahama fi i'dadi hadhihi al-muqarrara. Vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu an yajzia, kwamba aalipe khairan, malipo mazuri, kullu man sahama, kila aliyetoa sehemu, fi i'dadi hadhihi al-muqarrara, alitoa sehemu yake. Mimi neno hilo mwalimu hapo bora liondoke hapo, na sehemu yake pia imo, tia neno fulani hapo ili mkarara ukamilike vizuri.
Pia wameomba dua tarehe man sahama fi i'dadi hadhihi almuqarrara, waliotoa sehemu ya kuandaa mukarrara huu. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wala hila wala nguvu isipokuwa ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, swala za Mwenyezi Mungu ziende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, na jamaa zake na ahli zake na masahaba zake wote. Ahdafi tutaziacha, maana muda wangu ushamaliza, lakini tujitahidi ni tujeni mapema ili ile saa 8 sharp wanaanza kule aanze al-ittisal lughawi. Tunasema anasir nguzo, anasir mambo muhimu ya nini? Al-ittisal lughawi, ya mawasiliano. Kuna mambo muhimu, nguzo muhimu za mawasiliano ni zipi? Kutakuwa na vigingi, nguzo tare, mambo muhimu katika mawasiliano ni yapi? Kwa hiyo kaanza na kusema al-ittisal lughawi lughatan, anatolea tafsiri ile neno ittisal kilugha ni vipi? Al-ittisal min wasala yasil fulan wusulan. Min wasala, ittisal asili ya neno inatokana na neno fi'lu wasala, tare fi'lu wasala. Neno ittisal fi'lu yake imeanza na fi'lu madhi wasala, yasilu fi'lu mudari, wasala fulan, yasilu fulan, amewasili fulani, maana amewasili, amefika. Wa waslu ila shay'in alayhi, na kuwasilisha kitu, wusula, mwasilisho. Wa ittasala bihi ittisal. Sasa neno ittasala ndio fi'lu yake hii ittisal. Ittasala fi'lu madhi vile vile ya mazidi tare, ittasala yattasilu, ittisal ni masdari ya ittasala, kwa maana ittasala amefanya mawasiliano tare, ittisal kufanya mawasiliano. Ndio hapo juu tunapata ittisali lughawi, mawasiliano ya kilugha, bimaana intaha ilayhi, kwamba umefikisha mwisho pahali tare, au kitu kimefika mwisho. Wa minhu wasala al-khabar, pengine mtu kama mtu amefikisha. Ittisali istilaha, neno ittisali kisheria ya wanalugha nasema wahiya amaliyatu tafailiya dinamikia mutaharrika. Hii ina maana kwamba amaliyatu tafailiya ni kazi ya kufanyiana, tena dinamikia ni kitu cha mzunguko, kwamba lazima katika mawasiliano kuwe na mzunguko, daura mutaharrika, ambacho kitakuwa kina haraka, kwa hiyo kinakwenda kwa huyu, kinarudi kwa huyu, kinakwenda na kurudi, sawa eh? Tena takhda'u liladidi min almu'atharat almughayyara, kinamweka mtu awe mnyenyekevu, awe tutasema smart kabisa, tare liladidi, katika kujiandaa, min almu'atharat almutaghayyira, katika zile athari ambazo zitakuwa zinageuka. Kwa kufupi, utakuwa na mazungumzo, atakuwa makini katika kusikiliza. Kama ni lugha tunatumia simu, basi utakuwa makini katika kumsikiliza yule kule, na wewe kutoa lugha iliyokuwa nzuri vile vile, na yule kule atakuwa makini kile ambacho kinachozungumzwa. Wa min ahamuha at-takamul, na katika umuhimu wake hiyo ittisal, mawasiliano, umuhimu wake ni kule takamul, ni kule kukamilika kwa mazungumzo. Tayari tushapatikana umuhimu wake, tumezungumza tukafahamiana, Tukamalizana, alhamdulillah. Hii ndio takamul ittisal. Tumeamua tarehe vile vile watafaul ma wujudi jamil imkanat, na kule kufanyiana pamoja na kupatikana yale mawasiliano jamii imkanat, sehemu zote mbili lazima kuna mawasiliano, yule akusikie na wewe kusikie, wewe jibu na yeye aseme, tayari sehemu zote zipatikane. Akasema kwamba wala tasiru biitijahi wahidin muhaddida, wala itisal haiwezekani ikapatikana kwa upande mmoja tu, kwamba mimi binafsi ndio nifanye mawasiliano, nitazungumza, nitasema nani, nafsi yako useme tayari. Huyu mtunzi wetu anakuambia wala tasiru, wala haiendi biitijahi wahidi muhaddida, kwamba kwa upande mmoja tu kupatikane mawasiliano. Mawasiliano lazima kupatikane kwa pande mbili. Inama hiya amaliyatu dairia tabadul fiha al-adawir baina anasiriha al-mukhtalifa, kwamba hii ittisal hiya amaliyatu dairia ni kazi ya mzunguko au inazunguka tena, kuwe na nini, tabadul fiha al-adawar, kuwe na mabadilishano kati ya nini, dauri mbili tare au baina anasiriha, kati ya zile anasiri zenu, zile nguzo zenu tunaziona anasiri itisali tare ni zipi. Kwa lazima kuwe na tabadul ya anasir tare, huyu kasema hivi, huyu kaleta hivi. Kama wahi amaliyatu mustani'atu baina tarafain, kama ilivyo hii ni kazi ambayo inatengenezwa baina tarafain au akthar, kati ya pande mbili. Ana ittisal lazima ifanyike kwa pande mbili au akthar, min ajli tahqiqi almustalaha tare, min ajli tahqiqi almaslaha, kwamba kwa ajili ya kupatikana uhakika wa yale maslahi yenu, kwamba mpate kufahamiana, lazima kwa pande mbili. Mmefahamiana, hamkufahamiana, lakini zipatikane pande mbili kwa ajili ya kupatikana maslahi yenu. Tunaona chini hapo visanduku, tuna visanduku, utaviona visanduku vinne, na ukivitizama juu, usizame chini ya mstari, pamoja na boksi kuna juu na chini. Kwanza tunavitizama vya juu. Juu kabisa kutakuwa na arrisala, sisi tunaona arrisala, ujumbe ama barua, ujumbe, kuna ujumbe hapo, arrisala. Chini akaandika wasila, utakuwa na wasila tu toro tayari. Wasila ni kitu cha kufikisha ule ujumbe ambaye naye atafanya nini? Huyo anapelekewa na yeye ataanza tajihizi risala, ataandaa barua kwa maana kurejesha mrejesho, sawa. Na yeye atajibu. Kama ni simu, wewe umesema assalamu alaikum, atafanya nini? Atarejesha wa alaikum salam. Ndio hii eh. Kwa hiyo tunakuja chumba cha kati na kati, kuna taghadhia rajia, kuna zile hapa za harakati za kurejesha barua, sasa inarejeshwa huko. Nako huko kutakuwa na almursal, yule anayoiandaa ile barua tare, ndio ile kuna tajihizi ya risala chini ya upande wa kulia tare, yeye kaiandaa barua tare, ataipeleka kwa mustakbal, nako na yule atatafakur risala au fakur rumuzi risala, na ataifungua ile barua na kuangalia mna nini, kajibu vipi tare. Huu ndio mzunguko wetu wa itisali lughawi. Kwa hiyo hapa ndio hizi ndio anasir kubwa hapa ni tatu: kuwe na risala, kuwe na mursal na kuwe na mustakbal. Tare hizi ndizo anasir zetu. Kwa hiyo tufikie hapa, ni kipindi cha watu cha kila dakika.